Unafahamu kama hapa katikati kumekuwa na stori nyingi juu ya Diamond Platnumz pamoja na dada yake Queen Darleen kutokuwa sawa, na yameibuka mambo mengi sana. Nafikiri pia unakumbuka kulikuwa na video clip kadhaa ambazo Queen Darleen alipata nafasi pia ya kushare na sisi mashabiki zake, ambazo alikuwa akielezea pia shida na vitu vingine kama hizo hapo. Kwa mfano, kuna time pia alizungumza juu ya yeye kudaiwa kodi na baadhi ya watu wakasema kiukweli sasa hivi Queen Darleen pamoja na Diamond Platnumz ni kama hawako poa na wamekuwa hawaonekani wakiwa pamoja siku za hivi karibuni, yani ule ukaribu umekuwa umepotea sana. Sasa watu wengi pia walikuwa wanasubiri kuona kitu gani ambacho maybe Diamond Platnumz atakifanya na kuwafurahisha mashabiki zake Queen Darleen pamoja na yeye mwenyewe, kwa sababu hizi story zilianza kuvuma hapo katikati mara baada ya sisi kuambiwa ama kujuzwa pia kwamba Queen Darleen bwana sio sister yake Diamond Platnumz kama ambavyo tulikuwa tunafahamu siku za nyuma hapo. Najua unafahamu kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea pale ambapo zilitoka pia story za Nyange na vitu vingine kaa hizo hapo, au vipi vipi bwana. Sasa leo ikiwa mimi ni moja pia kati ya mashabiki ambao wamepata nafasi ya kuona love kubwa ambayo Diamond Platnumz ameonyesha kwenye familia ya Queen Darleen. Bana, kiukweli tumeenjoy na hili hapa, wakati na kujuza pia juu ya hiki ambacho Diamond Platnumz amekifanya, na ikiwa ni moja kati ya jambo ambalo mashabiki wengi mlikuwa hamjalitegemea kuliona siku za hivi karibuni, basi naamini mtakuwa mmeenjoy ile kinoma noma. Najua pia unaitizama sasa hivi Hot Chamber kutokea Tanzania, unaweza kunitumia ujumbe wako pia kwa kuniandikia hapo down press imeandikwa comment, click zeni twende sawa. Kama unaitizama pia Hot Chamber kutokea nje ya East Africa, tunaweza kwenda sawa. Najua pia ndugu zangu kutokea +254 Kenya, kutokea pia +256 UG Uganda, tunaenda sawa, bila kusahau ndugu zangu kutokea Burundi pamoja na Rwanda, East Africa kiujumla, mnaenjoy kinoma noma kuitizama hii hapa inaitwa Hot Chamber. Nikujuze tu moja kwa moja kutokea hapa Hot Chamber, moja kati ya story nzuri, mimi naweza nikasema story ya siku basi ni pamoja na hii hapa ambayo Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza ikiwa ni asubuhi mapema leo ameweza kushare na sisi. Hii ni moja kati ya kubwa, au vipi bwana, tuite hivyo. You know, wanasema wataalamu, if you know you know, au vipi bwana. Sasa katika hali pia isiyokuwa ya kawaida, wakati leo mapema wakurungwa tunapata nafasi ya kupita kwenye mitandao zetu bwana za hapa na pale, tukagumiana na hili jambo wakati Diamond Platnumz akiwa na mtoto wa Queen Darleen, mtoto ambaye kiukweli imekuwa ni naweza nikasema ni kama furaha kwa Queen Darleen, lakini pia imeacha alama kubwa sana kwenye maisha yake, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kilikuja kuprove watu wengi pia kwamba Queen Darleen bwana hayuko hivyo ambavyo mnafikiria ni mara baada ya yeye kumpata huyu mtoto, ambapo tulikuwa tunaamini Queen bwana ana tabia fulani hivi, unajua hadiko sana. Queen bwana kuna time alikuwa anaonekana kama mgumu hivi, na ukizingatia pia watu wengi tulikuwa hatujui kama Queen bwana ana mtoto mwingine mkubwa wa kiume. Kwa hivyo tulikuwa tunahisi kama Queen bwana afagili kabisa hizi mambo, lakini pia ni mtoto ambaye ameacha alama kubwa kwenye maisha yake, kwa sababu ni mtoto ambaye alituthibitishia love kubwa ya Queen Darleen kwa watoto na kuonyesha pia nguvu ambayo yuko nayo baada ya kuachana na mzazi mwenzake ambaye anaitwa Isiaka. Unajua kama Queen Darleen aliolewa kama mke mdogo kwa sababu jamaa ambaye alifunga naye harusi alikuwa tayari ana mke wake mwingine. So Queen Darleen alikubali pia kuolewa mke wa pili. Just imagine na ugumu wote ambao unaofahamu nao kwa Queen Darleen, lakini amekubali kuwa mke mdogo. Bana, Diamond Platnumz ametumia ukurasa wake wa nafikiri ilikuwa ni Snapchat hii hapa, ambapo ameweza kushare na sisi video fupi nzuri ambayo ikimuonyesha yupo kitandani na mtoto mdogo wa Queen Darleen. Hii love inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Queen Darleen tayari amekuwa akienda mara nyingi nyumbani kwa Diamond Platnumz, wanazungumza, wanapiga story. So kitu ambayo naamini pia imeonyesha mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na Queen kwamba hawa watu wako poa na maisha yanaenda freshi kama ambavyo tulikuwa tunatamani kuona yanaenda. Sema Queen bwana anaona kama drama zinakuwaga nyingi tu. Hiyo ndio inapelekea pia baadhi ya watu kuamini kwamba inawezekana yeye pamoja na Diamond Platnumz wakawa hawako poa. Nafikiri utakuwa unanielewa mpaka hapo kitu gani ambacho mimi nakimaanisha, au vipi bwana?
Najua pia moja kati ya jambo ambalo limewafurahisha watu wengi ni kwa sababu nafikiri pia kuna kitu nimekikumbuka hapa bwana. Juzi kati hapa alizungumza pia Gigy Money kwamba alipata nafasi ya kumtafuta Diamond Platnumz wakati anadaiwa kodi ya nyumba na Simba aka clear fresh tu ile kiroho na kuiweka public wala nini. Sasa hiyo pia imekuwa ni moja kati ya sababu ambayo niliona mashabiki wengi wanasema sasa kama Chibu unaweza kusaidia mpaka kina Gigi, unashindwa nini kumsaidia mtu kama Queen Darleen, dadako kabisa analalamika makodi na vitu kama hizo hapo, Mrs. Isiaka au vipi bwana? Sema ni love fulani hivi ambayo imewapendeza watu wengi, as I told you before. Pia sometimes tusifie mazuri pale ambapo yanakuwa yanajitokeza. Sasa hivi tunachokisubiri ni kumwona Chibu pia na Queen Darleen, nafikiri wakituachia goma la pamoja bana. Chibu na Queen hawajawahi kuachia goma la mtu mbili. Nafikiri itakuwa inapendeza sana. Hayo ni mawazo yangu bana. Sema itakuwa poa pia, najua mashabiki mnaisubiri ile kinoma noma. Nafikiri inaweza ikamrudisha pia Queen kwenye game ya Bongo Flava au vipi vipi bwana. So endelea kuenjoy kwa kuitizama na kuitazama Hot Chamber. Kazini wako mimi naitwa Samba. Acha ni sign out mida hapo mpaka baadaye baadaye. I will be back here. Endelea kuitizama HOT.